Pamoja na mfumo huu ulioanzishwa wa M-Mama, serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa na ambulance, angalau kila kata ambulance moja. Tumeagiza ambulance 233 za kawaida ambazo zitamwagwa Tanzania nzima. Lakini pia tumeagiza ambulance 25 ambazo ni advance, ni kama ngazi ya rufaa. Ile ya kawaida ikiwa haitoshi, haina vifaa, 25 ni ambulance inayofanana na kituo cha afya katika ngazi ya kata. Lakini pia tumeagiza magari 242 ya uratibu. Ni matumaini yangu kwamba magari na ambulance hizi zitakwenda kuongeza nguvu kwenye huu mpango wa M-Mama ili kuwawahisha watoto na akina mama mahospitalini. Kama haitoshi, serikali yenu katika mwaka uliopita na bajeti inayoendelea tumemwaga fedha nyingi kwa TARURA ili kujenga barabara za vijijini. Tulionyeshwa ile film ambayo baba tayari dereva ameshamchukua mjamzito, mama wa mtoto yule ambaye tulimuona, lakini hali ya barabara ilikuwa ina changamoto kidogo. Serikali imetoa fedha nyingi kwa TARURA kwenda kufanya barabara zinazoweza kupitika kwa misimu yote Tanzania kote. Kwa hiyo tunaboresha barabara za vijijini ili magari yale yaweze kupeleka wagonjwa haraka haraka. Jengine ni lile alilosema Waziri wa Mawasiliano na TEHAMA, anwani za makazi. Hii sasa itarahisisha simu inapopigwa mtu anasema niko mtaa fulani, nyumba namba fulani. Kwa hiyo ni urahisi kwa gari kumfikia kwa haraka na kuwahishwa kwenye hospitali kwa haraka. Ni matumaini yetu serikali kwamba mambo yote haya yatakwenda kuboresha huduma za afya au itakwenda kuongeza ubora wa huduma za afya, na hatutasita hapa, tunaendelea na kazi ya kuboresha huduma za afya, huduma za elimu, maji safi na salama, umeme vijijini, ili wananchi wafikiwe na huduma hizo kwa haraka zaidi.